Mambo vipi mtazamaji wa habari za Bango? Hii ni YouTube channel ambayo inakuletea zile habari moto moto ambazo zinajiri pale kwenye tasnia ya Bango Music. Mimi naitwa Ronald Thoya. Kama ndo kwanza unatazama video zetu, make sure una like na kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu mpya mpya. The guys behind the camera kuna Paul Baya na Ngurus. Hizi ni habari za Bango mtazamaji. Vipi jomba?
Poa sana jamaa, mambo vipi?
Safi sana.
Safi.
Leo hii ni Coast Cultural Concert. Unajihisi vipi kuwa katika hii shughuli ya leo?
Ya, na hisi niko na furaha sana kwa sababu tume meet matarajio yetu. Show imekuwa ya ndovu kumla mwanawe kweli. Kama labda mpiga picha angeweza kumulika upande ule mwingine, watu wangeshangaa umati wa watu uliokuja siku ya leo. Na hiyo ndio tulikuwa tunatarajia kwa sababu combination yenyewe ni ile ambayo watu wanapenda. Bango Sounds, Kaya International Band, Msenangu Band, watu wamejionea kwa mara ya kwanza Chela Chela. So tunashukuru sana, event imekuwa ya kufana na tunarudishia sifa na shukrani kwa Mungu.
So hii Coast Cultural Concert ni event ambayo inahusu nini hasa?
Kama majina yenyewe yanavyojieleza, Coast Cultural Concert ni tamasha ambalo limeandaliwa kutambua tamaduni zetu za kipwani, sio Kimijikenda pekee but za kipwani, Uswahili ndani, Mijikenda ndani, yani tuna embrace culture yote ya wapwani ama watu wote ambao wanaishi pwani. So ni idea ambayo tulikuja nayo mimi pamoja na Robert Fix na pamoja na Chilibasi. So leo ni third edition na pia ilikuwa ni the official launching ya Triple C, na tunashukuru Mungu kwa sababu watu wamejitokeza kwa wingi na tunasema wabarikiwe sana. Yep.
Katika event ya leo tumeona kwamba kuna wale magwiji ambao wako katika mziki wa Bango. Je, hii ni event ambayo itakuwa inahusisha magwiji peke yake ama pia wale wasanii ambao wanachipuka?
Unajua Triple C ndio inaanza. Tulijaribu ya kwanza ikawa vizuri, ya pili. So hii ni ya tatu. Ya kwanza tulifanya na wasanii wa kizazi kipya, tulifanya na Pidei, Regan Dandi. Ya pili tukafanya na Jimmy Ngala, nafikiri na kina Kaka Brayo, lakini leo tumefanya na Mzee Ngala. Okay, tutakuwa tukicollaborate na mtu yeyote ambaye tunajua ni wa manufaa kwetu. Kwanza atatuletea positive impact, alafu na pia ambaye unaona kama Mzee Ngala ni legend ambaye ni kama amekuja kubless event yetu. So tukiona kwamba ni mtu ambaye anaweza kuletea faida, kwa not faida ya kihela, lakini watu watakuja kwa wingi, watajitokeza kwa wingi kwa sababu wanampenda yule mtu, then tunamchukua. Okay, about the underground tutakuwa tunawahusisha maybe siku za baadaye wakati tumeanza kupata ufadhili. Kwa sasa hivi tunang'ang'ana wenyewe kwa wenyewe. Tuko na vyombo, tuko na means of transport. Sisi wenyewe ni waimbaji, so tunatumia kile tuko nacho. Hatujapata ufadhili wa kuweza ku sponsor the upcoming talents. Yep.
Unajihisi vipi kuperform stage moja na Mzee Ngala?
Of course najisikia ufahari kwa sababu Mzee Ngala ni mtu mzima ambaye tulizaliwa yeye akiwa kwa game, tumekuwa tukimwona akiwa kwa game, na sasa unasikia akiimba bado touch yake ni ile ile. So nahisi kwamba nimepanda daraja fulani, sijafikia mahali yupo, lakini nahisi kwamba ameniheshimu ama ametuheshimu sisi kama management ya Triple C kwa kukubali kuja ku bless event yetu. So najisikia furaha pia sana.
Unamwambiaje Mzee Ngala?
Awe na maisha marefu. Yep.
Na umefanya collab na Idi Job Chilibasi.
Yeah, nimefanya collab inaitwa Mzungu wa Usungu. Nyimbo yenyewe hatujaitoa rasmi, lakini imeleak, kuna watu wameshaipata kwa sababu tulifanya hii nyimbo mwaka jana, then tumebanabana, lakini last week tukafanya video yake, imetoka vizuri, watu wakaona tukipost zile short clips. So watu wameiona, wamejua inahusu nini, lakini hatujaiachilia rasmi. Tulikuwa tunafikiri labda tuachilia leo hapa, lakini umeona program imekuwa na mambo mengi, hatukuweza kuiachilia rasmi ile video, lakini nafikiri kesho, kesho kutwa hivi tukiweka mambo sawa, huenda wakaipata katika YouTube channels na links wataipata katika mitandao yao. Yep.
Na ni ngoma ambayo inahusu nini?
Ni harusi ya kitamaduni, hasa tamaduni za Kimijikenda. Ya, ni shughuli ya kuhasa ambayo mimi nampeana mtoto wangu kwa Chilibasi. Yep.
Wewe kama miongoni mwa wale organizers wa Coast Cultural Concert, hii ni concert ambayo itaishia hapa ama itaendelea?
Ni kitu ambayo imeanza na itaendelea sana. Tulikuwa tunapanga kwamba kwa mwaka tuwe na events tatu za Triple C, na ombi letu kabisa ilikuwa ni kwamba Triple C tukifanya leo Kilifi, kesho tuifanye maybe Kwale County, I mean, next tuifanye maybe sehemu zingine, na ikiwezekana maybe tunapopata ufadhili maybe kwa county government ama kwa national government ama kwa wawekezaji wetu, tunaweza peleka Triple C hadi nje ya pwani, peleka Nairobi, Nakuru, Eldoret na pia tukatoka nje hata ya nchi, lakini yategemea na ni nani atakayejitokeza kutusupport because sisi wenyewe tayari hatuwezi. Kufanya Malindi ni rahisi, kufanya Kilifi ni rahisi, kufanya Mombasa ni rahisi, lakini nje ya mipaka ya pwani inakuwa kidogo ugumu, sababu kuna finance, mambo mengi hapo. So kama kuna wafadhili wanaweza kujitokeza, tunaweza kuifanya Triple C ikawa kitu kubwa zaidi. Yep.
Kwa wale mashabiki ambao wamejitokeza kuja kusherehekea nanyi Coast Cultural Concert, tunawaambiaje?
Tunawashukuru sana na kila mara tunapowaita wasikose kujitokeza. Mazuri ni kama hayo walioyaona. Chele basi amepanda akafunika, mimi nimepanda nimefunika, Mzee Ngala leo anamalizia malizia. Chela Chela wameona for the first time. Sisi ni watu ambao tunakuza ideas kila wakati because watu wamezoea kwamba wakisikia tamasha ni la kitamaduni wanajua kabisa hapo Mwanzele haiwezi kosa, lakini tumesahau utamaduni wetu si Mwanzele peke yake. Kuna hawa Chela Chela watu walikuwa hawajui, kuna Gonda, kuna Juba, yani kuna ngoma nyingi mimi mwenyewe hata siwezi sijui. Kule kwetu kuna ngoma inaitwa Namba, unaona, na ni watu ambao ni wazee ambao wanapiga ngoma nzuri za kitamaduni, lakini watu hawazijui. So Coast Cultural Concert ni kuleta vitu kama hizo, kuzitoa pale mahali zimefichika, kuzileta katika mwangaza, watu wajue, oh, kumbe mbali na Mwanzele, kumbe tuko na Chela Chela, kumbe tuko na Namba, kumbe tuko na Gonda, kumbe tuko na Juba, vitu kama hizo. Yep.
Sema asante sana Jomba.
Asante sana Jomba.
Kazi njema pia.
Thanks so much. Thanks for your time. Naombea watu wote wa subscribe kwa channel ya Habari za Bango. Hii ni yetu sote. Let them support us. Tunawapenda sana.
Kabisa.